Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no bla bla. Tunapewa nguvu na Sullivan Provost, ni shule ya bweni kwa wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tunakwenda kupiga stori za michezo zaidi. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, wana wakati huu tunakwenda kumtazama kocha msaidizi ambaye ametambulishwa rasmi na klabu hiyo ya Young Africans, Musa Ndo.
Yeah. Yeah. Ndo. Yeah.
Ni miongoni mwa makocha ambao hawakuzungumzwa sana, ghafla watu wakaona ametambulishwa katika klabu hiyo Young Africans.
Yeah.
Kwanza tunataka tumfahamu Musa ni nani hasa katika soka la Afrika.
Kwanza kwa sasa ni kocha miongoni mwa makocha, lakini mara nyingi amekuwa kocha msaidizi.
Ndio. Ndio.
Hivi sasa ndo kuna timu anaifundisha kule, alikuwa anatoka katika timu kule Senegal ambayo ndiko alikotoka, sio?
Yes, ndio.
Lakini hapo kabla vilivyomtambulisha zaidi ni wakati akicheza soka. Yeye alikuwa ni mshambuliaji wakati, mshambuliaji mzuri sana katika timu yake ya taifa ya Senegal, ashawahi kuwamo, lakini kati ya klabu mbalimbali zilizocheza ikiwamo Al Hilal ya Saudi Arabia na timu nyingine nyingine, lakini ambayo ilimtambulisha zaidi ni klabu ya Wydad Casablanca.
Ndio.
Yeye wakati akichezea msimu 1989 alicheza mpaka 1992.
Ndio. Yes, doctor.
Katika kipindi hiki alifanya mambo makubwa katika klabu ya Wydad, hasa katika upachikaji wake mabao. Sasa kiwango alichoonyesha wakati akichezea Wydad kilimpa umaarufu mkubwa kwa mashabiki wa Wydad, lakini pia katika historia ya Wydad kuhusu wachezaji wanaowasajili ambao wanatokea kusini mwa jangwa la Sahara, na maanisha wachezaji ambao sio Arabu au wa kutoka nje bara la Afrika.
Okay.
Kiasi kwamba hivi sasa bwana Sisco, yeyote anayefika pale Wydad akisajiliwa kama mshambuliaji, akiwa na kiwango kizuri cha upachikaji mabao, mara moja wanamkumbuka Musa Ndou, kwa maana kwamba wanajifariji kwamba huyu sasa ndo Musa Ndou mpya.
Musa Ndou. Ndio.
Kwa mfano ilimkuta namna hiyo ni huyu mchezaji wa Singida Big Stars. Hapa nazungumzia Fans Kazadi Kasendo.
Kasengu, yes.
Kasendo bwana, alipokuwa Morocco katika timu ya Shabab Mohammedia, ni timu ambayo haikuwa ligi kuu ya Morocco.
Ndio.
Alikuwa pamoja na kwamba yuko katika timu hiyo, alikuwa hapati sana nafasi. Hapa nimejaribu kukupa tu historia kidogo kuhusu huyu Musa Ndou. Sasa lakini baadaye Wydad sijui aliona nini bwana benchi la ufundi, wakamsajili.
Ndio.
Walipomsajili akawa anafanya vizuri sana katika kikosi cha Wydad wakati akiwa Wydad.
Ndio.
Nazungumzia huyu Fans Kazadi Kasendo.
Kasengu, yes.
Katika mechi 22 Kazadi Kasendo alikuwa amefunga mabao 17, ametoa assist 5. Na stories zilikuwa zinaendelea nchini Morocco kwa waandishi wa habari na vyombo mbalimbali vya habari, na hasa kutoka kwa wakizungumza na mashabiki wenyewe wa Wydad na viongozi wao na watu wengine wanaohusiana na Wydad, walikuwa wanamtambulisha Kazadi Kasendo kama Musa Ndou mpya.
Ndio.
Kwa nini? Ni kwa sababu ya kasi yake ya upachikaji mabao, na kikubwa zaidi ni juu ya namna pa kujiweka pazuri pa kufunga na namna anavyotumia nafasi.
Ndio. Ndio.
Kazadi Kasendo akawa gumzo kweli kweli, ingawa baadaye alikuja kuhama akahamia Misri katika baada ya kupata dau nono zaidi katika timu nyingine Misri. Sasa Musa Ndou kwa sifa yake kama mchezaji ni nimejaribu kugusia haraka haraka, lakini kwenye coaching kama kocha amekuwa akitumikia majukumu kama kocha msaidizi pale Wydad Casablanca, kwenye ameshafanya, ameingia akatoka, ameingia akatoka, lakini pia ameshawahi zaidi ya karibu mara tatu hivi, lakini ameshawahi kuwa kocha wa muda baada ya kuondoka kwa kocha mkuu alikuwa nafikiri Juan Garrido hivi, aliwahi kushika kwa muda kama caretaker.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa ufupi, yeye ni ana CV yake iko hivyo kama mchezaji, lakini kama kocha msaidizi mara nyingi amekuwa akitegemewa zaidi hasa katika kusaidia safu ya ushambuliaji, kwa sababu yeye enzi zake akicheza alikuwa mshambuliaji mzuri sana.
Ndio.
Naweza kusema hivyo kwa sababu umeniambia kwa ufupi. Yes.
Okay, tunataka sasa tumfahamu zaidi kwa ufupi umeshamzungumza, na ni kwa nini yeye ndiyo ambaye ametambulishwa rasmi kuwa kocha msaidizi wa kikosi hicho cha Young Africans na si kocha mwingineo, na jinsi ambavyo wewe unamtazama, naamini umemfuatilia bwana, ataisaidia vipi Young Africa kwenye kutimiza malengo yake kama kocha msaidizi?
Yeah. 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 Ndio, ndio. Kocha huyu ambaye hivi sasa ana miaka 54, rejea mbalimbali zinaonyesha sababu hasa Sisco naona inayomfanya atambulishwe Yanga na sio kocha mwingine kama msaidizi wa Gamondi ni sababu zifuatazo.
Ndio. Ndio.
Moja, kwanza Gamondi anamjua vizuri, kwa sababu kocha yote mkuu ndio kikawaida katika professional level, kwenye kiwango cha ueledi wa kuendesha timu, kocha mkuu inapendeza zaidi kocha msaidizi akiwa anaendana na falsafa zake.
Ndio.
Sasa yeye anamfahamu washawahi kuwa wote Wydad, kwa sababu mwaka 2019 2020
Ndio.
Januari Gamondi ndo alichukuliwa Wydad kwa mara ya mwisho akiwa kama technical director, mkurugenzi wa ufundi ndani ya Wydad.
Ndio.
Lakini wakati huo huyu Musa Ndo alikuwepo katika benchi la ufundi la Wydad ambayo ilikuwa ikiongozwa na kocha Juan Garrido. Sawa?
Ndio.
Maana yake kama mkurugenzi wa ufundi anajua staff wenzake katika benchi la ufundi, akiwemo kocha mkuu, akiwemo na wasaidizi wake, akiwemo Musa Ndo.
Ndio.
Kwa anajua vizuri mazuri ya Musa Ndo ndani nje, kwa sababu amefanya kazi wote, si ndio? Yeye akiwa kama mkurugenzi wa ufundi akioversee masuala ya kiufundi katika klabu ya Wydad Casablanca.
Yes, yes. Ndio.
Sasa anajua ni namna gani anaweza akamtumia, lakini mwalimu kwa maana kocha mkuu katika timu ni vizuri akawa na msaidizi ambaye anaendana na falsafa zake. Mara nyingi klabu zetu kwenye eneo hili zinaingia tatizo kidogo, kwa sababu Sisco, wewe unakuwa kocha mkuu, wewe ni muumini wa mpira wa kupaki basi 541 ndo mfumo wako mama, alafu unapata msaidizi mpiga picha wako huyu Janki mwenye kipaji, namzungumzia Brian James.
Yes, Brian James. Yes.
Brian James yeye muumini wa possession style of play, mpira wa kumiliki zaidi ambao ni 4-2-3-1 kama Nabi. Wewe wa kupaki basi, alafu anakuwa msaidizi wako. Unaona hapo inakwenda hapo. Siku na mahala inawezekana mkapishana. Kuna wakati wewe ukiwa na dharura haupo, yeye ndo aongoze timu, japo anafuata maelekezo yako. Kuna uwezekano uwanjani akafanya tofauti, akawavuruga wachezaji, matokeo yake yanakuwa ovyo ovyo, timu inacheza tofauti.
Ni kweli.
In short, matokeo yake inaleta msigano usiokuwa na sababu. Wakati mwingine mtu ana falsafa tofauti, ila anakubali kwa sababu si ajira.
Yeah.
Yes, makocha wapo wengi duniani.
Ndio.
Sasa wewe umpata sehemu umeajiriwa, eti unakataa kwa sababu unajua falsafa za mwalimu mkuu haziendani na mimi. Wachache. Hilo shavu kama linaendana vizuri na terms zinakuwa nzuri, kocha akatai.
Ndio.
Kwenye kazi sasa ndo hapo unajikuta yeye anaumini kaskazini, kocha mkuu ana umuumini wa kusini. Inakuwa tofauti, lakini ajira anafanyaje?
Kusini, yes.
Anatulia tu.
Ndio.
Lakini mkitaka muendane vizuri ni kwamba kocha, benchi lote la ufundi liendane na falsafa za mwalimu mkuu. Kwa kocha Gamondi anajua falsafa zake zitaendana na Musa Ndo kwa sababu anamjua Musa Ndo alikuwa wote. Kwa sababu na moja hapo ni hiyo, kwanza wanajuana, washakutana wakiwa Wydad, lakini pili juu ya falsafa.
Ndio. Ndio.
La tatu, bwana Sisco, Musa Ndo nimekupa muktasari wake juu juu kwamba alikuwa ni mshambuliaji wa kati, sawa, wa Senegal, lakini na klabu alizokuwa akitumikia kama mshambuliaji wa kati. Sasa yeye Gamondi kwa vote ameshuhudia namna ambavyo alikuwa akisaidia katika kuwajenga washambuliaji, kuwapa mbinu. Unajua mchezaji wa ushambuliaji, sifa mojawapo kuu kati ya sifa nyingi ni pamoja na speed, tunazungumza pace, kasi, sawa.
Okay.
Lakini kuna kitu tunasema good positioning, ujue mahala sahihi pa kusimama ili ufunge. Mshambuliaji mzuri anaweza kujita nyinyi mnarukaruka, amuone akiugusa kamba, mnarudi nyuma, mnarudi kati, mnakaa yupo yupo akigusa kamba.
Yes. Ndio.
Hii ndio sasa good positioning, kujua usimame wapi ili uwape madhara wapinzani, uipe faida timu yako kwa kuifungia bao, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa pamoja na hilo kuna kitu kinaitwa accuracy, yani kupiga shuti lilenge lango. Mashuti unaopiga yanalenga lango, shooting accuracy. Hata pasi ukitoa zinafika, ikitokea huko pembeni unapiga cross inaenda kwa usahihi. Kwa ujumla tu inazungumzwa accuracy, usahihi wa kile unachokifanya na mpira.
Okay.
Lakini sifa hizi zote zikichanganyika na tunasema hard work. Hii hard work sisemi kwa sababu mchezaji yeyote uwanjani au kazi yoyote tunaofanya hapa, hata wewe katika kazi yako najua wewe ni hard worker, ndio maana Data Sports upo, sio?
Yes.
Kwa hiyo hii sihitaji sana, kwa sababu kila mchezaji hii hard work, kujituma ni sehemu ya majukumu ya msingi, kipa, beki, mshambuliaji, kiungo.
Ya majukumu yake, yes.
Kwa hiyo sihitaji sana. Nimetaja zile tatu za kasi, umakini na usahihi wa mipira unaopiga, lakini kujua mahala sahihi pa kusimama. Haya yote yanazaa matunda zaidi yakiambatana na uongozi sahihi, maelekezo sahihi kutoka benchi la ufundi kuhusiana na technicalities, yani masuala ya kiufundi na tactical, masuala ya kimbinu.
Yes. Ndio.
Upo.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza sasa klabu inaweza kawa na washambuliaji wazuri, lakini inapokuja masuala ya kiufundi na mbinu yanahitaji kocha, yanahitaji mtu mwingine awaongezee ili wajue cha kufanya. Hapa nitafafanua zaidi. Tunapozungumzia technical aspects kwenye swala la kiufundi, tunazungumzia yote ambayo mchezaji huyafanya anapopewa mpira: kutuliza, sawa, kutoa pasi, kupiga kichwa, kufanya interception, kufanya clearance, kupiga kona, kupiga penalti, Kudribble yote ambayo sisi tunajua mtaalamu wa mpira.
Ndio. Ndio.
Umeletewa mpira pap, kile unachokifanya kile kwenye mpira kile ndio hiyo ni sehemu ya ufundi, technical parts.
Yes.
Lakini tunapozungumzia kwenye tactical parts sasa, hapa ni masuala ya mbinu ambayo sasa, kwa mfano wewe ni si mshambuliaji, unatakiwa upewe baadhi ya vitu vya namna timu inavyocheza na wapinzani wanavyocheza, ufanyeje ili ufunge, urahisishe kazi ya kufunga, mbinu hizi.
Ndio.
Ndio panahitaji mtu wa tatu, panahitaji mtu mwingine ambaye tunazungumza mtu wa benchi la ufundi. Kwa mfano, baadhi ya washambuliaji wetu nchini hapa hawafanyi kile ambacho huwa anakifanya mshambuliaji kama Harry Kane au top top strikers wa kimataifa. Mpira unapigwa, kwa mfano, ukipigwa sifa moja hapo unatakiwa urun behind, yani ukimbie nyuma ya walinzi wapinzani ili ukafunge. Sasa kwenye kukimbia hapa kwenda nyuma wapinzani, ukienda kichwa kichwa, wewe muda wote unakamata offside. Yani umeotea, umeotea, hutafunga goli.
Ndio.
Hata kama wewe ni mchezaji mzuri kwenye technical aspect, kwenye masuala unayofanya kwenye mpira uko vizuri, lakini mbinu ya namna ya kuepuka mtego wa kuotea offside inaweza kukusumbua. Lakini ukifanya kama huyu nimtaja Harry Kane, kama nachukulia kama mfano wa top top strikers wanaofanya, ikipigwa mpira mfano unatokea kwenye flanks mojawapo, iwe kushoto au kulia, mpira wa juu cross, unachokifanya hatua ya kwanza ni kukimbia, lakini sio kwenda mbele, sio kukimbia vertical, kwa sababu ukikimbia kwenda mbele kuna uwezekano ukawa offside. Kwa hiyo kwenye mbinu utafundishwa kimbia kushoto ama kulia in a fraction of seconds, katika sehemu tu ya sekunde.
Ndio.
Ukikimbia kushoto pap, afu unarudi mbele, au kulia pap, afu unarudi mbele. Wakati huo beki atakuwa yeye mpira umepigwa, wewe ulipodashi hivyo, beki hawezi naye akadashi kushoto au kulia, kwa sababu anajua madhara yake ukienda mbele.
Ndio. Okay.
Atakuwa ameenda mbele. Akienda mbele hiyo bwana, sisi kaizidi hata sekunde hicho kitendo. Hapa nazungumza tu kwa mdomo, kwenye matendo ni haifiki hata sekunde, ni haraka sana. Beki akienda mbele, kumbe wewe ukwenda mbele, umeenda kushoto ama kulia, maana yake tayari ashaua hiyo offside.
Ndio.
Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo kina hatua inayofuata wewe sasa utaenda mbele, utaunasa mpira ukafunge. Hizi ni mbinu, ni sehemu tu ya mbinu, lakini pia inaweza ikawa mbinu namna ya kucheza mipira iliyokufa, vile vituko vile na mbinu mbalimbali unaziona watu wanavyopiga mipira iliyokufa kuelekea lango la wapinzani.
Ndio.
Mbinu sio ufundi, ni mbinu zinafundishwa na benchi la ufundi. Sasa huyu Musa Ndou yeye akiwa mzoefu kama mshambuliaji ambaye anafanya mchezaji yote leo hii ambaye si Mwarabu na hajatoka nje ya Afrika akifanya vizuri Wydad, wanakimbilia kumwita huyu ndo Musa Ndou wetu mpya.
Ndio.
Manake aliacha tunasema indelible mark, alama isiyofutika akiwa Wydad.
Ndio.
Manake anajua vitu vingi sana na kwa sababu ni kocha, manake ni rahisi kufundisha kwa vitendo kwa washambuliaji ili wafunge mabao.
Ndio.
Wydad mfano msimu wa 2020 21 ligi kuu ya Morocco Botola, 2019 20 walikuwa ndo vinara wa mabao. Walikuwa mabao kama 52 hivi.
Okay.
Msimu wa 2021 piga bao 58. Msimu uliofuatia, tuseme katika misimu mitatu kabla msimu ulioisha, misimu mitatu kabla msimu ulioisha, wao ndo walikuwa vinara wa mabao katika ligi kuu ya Morocco. Hata pale ambapo hawakuwa mabingwa, walimaliza wa pili mwaka 2019 20.
Ndio.
Was it 19 20 hivi? Wao walimaliza wa pili kwenye msimamo. Bingwa alikuwa Raja, lakini walimaliza na mabao 52. Raja walikuwa na mabao chini ya 52.
Ndio.
Msimu unaofuatia walipiga mabao 58.
Okay.
Hiyo inayofuatia miwili wakawa mabingwa 58. Msimu mwingine walifunga mabao 46. Anayefuatia alikuwa chini ya mabao hayo. Lakini msimu huu uliomalizika hivi karibuni, huyu mwamba hayupo, Musa Ndou. Vinara ni FAR Rabat ndo mabingwa, lakini wameongoza pia kwa mabao, wamefunga mabao 50.
Ndio.
Wydad wa pili wamefunga mabao 47. Sisemi kwamba kwa sababu hayupo ndio maana wamepitwa kufunga mabao, lakini wakati yupo Wydad alikuwa na athari chanya kwenye safu ya ushambuliaji katika kujua namna ya kuliendea lango la wapinzani na kufunga, akiwa na maarifa yake ya ukocha, lakini akiwa mchezaji mzuri sana wa safu ya ushambuliaji, anachanganya na maarifa yake, anawaongezea wachezaji. Kwa hiyo ninachomaanisha ni kwamba Mwalimu Gamondi, mbali na zile sababu nyingine nilizosema kumjua, lakini pia ni pamoja na hili kwamba anajua mchango wake, sio ashakuwa naye, aongezee Yanga kitu, kwa sababu Yanga wamechukua ubingwa mara ya pili mfululizo, sio?
Ndio. Ndio.
Lakini wamefunga mabao mangapi? 61.
61, yes.
Idadi nzuri tu ya mabao. Timu ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu, wakati Yanga inaongoza ligi inachukua ubingwa na pointi 78, mabao 61 na kuruhusu mabao 18.
Ndio. Ndio.
Wa pili Simba wana pointi 73, mabao 75.
Simba, ndio.
Wamedwarf idadi ya mabao, yani wameipita, wameifanya iwe mbilikimu idadi ya mabao ya Yanga kwa tofauti ya mabao mangapi hapo? 14.
Yaani katika ligi hiyo hiyo wa pili anafunga mabao 75, wewe bingwa unafunga mabao 61. Mwalimu Gamondi anaona lazima niongeze nguvu hapa, kui sharpen, kuiongeza makali safu ya ushambuliaji. Huyu mwamba huyu Musa Ndou atakuja kutibu ili tatizo, atakuja kuongeza vitu.
Ndio.
Kwa hiyo huenda kwenye makaratasi mashabiki wafuatiliaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara watarajie safu ya ushambuliaji ya Yanga yenye kutupia mabao mengi zaidi endapo tu watatumia vyema maarifa kutoka kwa huyu mwamba Musa Ndou.
Okay. Ndio.
Kwa maana kwamba, narudia tena hapo, samani kidogo, maana kwa msisitizo, washambuliaji wataendelea kuwa na sifa zao za kuwa na kasi, sawa, kujua mahala sahihi pa kusimama.
Yes. Okay. Ndio. So doctor.
Kama wana upungufu kwenye eneo hilo, yeye atawasaidia, maana ni majukumu ya msingi, kwa maana good positioning, lakini pia accuracy, kupiga mashuti yaliyo sahihi ya kulenga lango, lakini kubwa zaidi ni kwenye eneo la kiufundi na kimbinu.
Ndio.
Huyu mwamba ataongoza eneo hili katika kuwatengeneza kina Mayele kama watakuwepo, au Clement Mzize, au Kennedy Musonda, au nazungumzia Crispin Ngushi, zile magical touch zake, kugusa mipira kimaajabu, kiufundi sana wakati akitumikia timu mbalimbali zilizochezea enzi zake, aambukize sasa kwa kina Mzize ili walete madhara kwa wapinzani, wanufaishe Yanga.
Ndio. Kina Kennedy Musonda. Ikiwemo Wydad, yes.
Ndio matarajio kwenye makaratasi. Hizi naona ndio sababu za kwa nini ametangazwa yeye na sio mwingine.
Ndio.
Kingine watakuwa wamefikiana pazuri haya masuala ya nje sasa ya pale pa kucheza na kwenye kufundisha. Ili mtu atue lazima kwenye swala la gharama za kumpata sokoni na gharama za kuendelea kuishi naye kwa maana ya mishahara, itakuwa Yanga wameona inaendana.
Yes.
Lakini pia contractual situations, hana mgogoro wa kimkataba na huko atokako, itakuwa ni sababu mojawapo.
Ndio.
Lakini pia uwezekano wa kuona watanufaika naye zaidi sio tu kwenye maeneo hayo, lakini hata ikitokea mwalimu Gamondi amemwachia timu kwa sababu zozote zile za kibinadamu na vinginevyo, yani kwa maana kuna kuumwa, unajua kuna kusafiri kama binadamu mwingine yote. Gamondi naye ni binadamu, lakini pia ikitokea amefanya tofauti, na tunasema msaidizi, hebu chukua timu basi afanye vizuri. Kwa hiyo Yanga watakuwa wameangalia mote humo, ndio maana wakakubaliana na pengine mapendekezo, naamini ni hivyo, ya mwalimu Gamondi ili kuwa naye.
Ndio.
Lakini zaidi vya ziada, huyu anatoka kwenye nchi ambayo Kifaransa ni sehemu ya lugha, ni francophone, sio wanazungumza Kifaransa, lakini kwa kuzunguka kwake Kiingereza pia anakijua.
Ndio.
Sasa Yanga kwa sababu inahusisha pia kwenye squad yao ina wachezaji wanazungumza Kifaransa, wanazungumza Kiingereza, Kiswahili. Kuongezeka kwa huyu naye anakuja kuongeza kitu. Alafu pia ni mzaliwa wa Afrika, amekulia Afrika, yeye ni Msenegali. Gamondi ni mzaliwa wa Argentina, ni Mwargentina, mtu wa Latino. Kwa hiyo akiwa na msaidizi ambaye ni mzoefu wa mazingira ya Afrika na kwa sababu ametoka Wydad inakuwa vizuri zaidi. Lakini wote wanatoka katika timu ambayo wanajua siri zake, ifanyeje ili ifanikiwe, ili ifike mbali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Wametoka Wydad, maana tusiseme timu nyingine, timu namba 2 kwa ubora barani Afrika kwa sasa baada ya Ahli.
Yes.
Hawa wote wameshawahi kwa Wydad, wanajua mengi juu ya namna gani kufanikiwa. Yanga anataka kufanikiwa ligi ya mabingwa, lazima uwe na partnership ya namna hii. Huku Gamondi msaidizi wake Musa Ndou.
Musa Ndo, yes.
Maelezo nadhani yanatosha juu ya maswali yako. Ama
Sawa, inatosha na mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke mzee wa data.
shukran jazilan. Basi mimi nakuaga bwana sisi.
Ndio. Na mimi nikushukuru na nikutakie pia safari njema mzee.
Bwana poa.
Bana, asante sana. Ndio, ni Ramadhani Mbwaduke huyo mzee wa data. Tumezungumza kimichezo michezo zaidi hasa kwenye usajili ambao umefanywa na Young Africans, kocha msaidizi Musa Ndou kutoka Senegal, moja kwa moja mpaka kwa wananchi. Umepata kusikia mengi kweli kweli. Wakati wote tulikuwa naye Ramadhani Mbwaduke mzee wa data. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Niendelee kukukumbusha kwamba Ramadhani Mbwaduke bwana anapatikana kunako kurasa yake ya Instagram, andika Ramadhani_Mbwaduke ili upate taarifa bora kwelikweli za michezo na burudani. Hivyo hivyo pia unaweza kufanya kwangu kwa jina la Cisco J_5. Njoo tupige story za michezo zaidi. Nyuma ya kamera ni Brown James, lakini tunapewa nguvu na Sullivan Provost. Hii ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Taarifa njema ni kwa watoto ambao wanamaliza darasa la saba bwana. Preform 1 inapatikana Sullivan Provost kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11 2023. Mpeleke mwanao akapate elimu bora zaidi. Kubwa zaidi pia, mtoto ambaye atasoma Preform 1 Sullivan Provost atafundishwa lugha ya Kichina Pamoja na music bure kabisa. Ada ni shilingi 300,000 tu za Kitanzania kwa muda wote wa miezi miwili, atafundishwa masomo yote kabisa. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.